Assalamu alaikum mtazamaji wa online TV ya Mwaipopo. Lakini leo Sheikh Mwaipopo mhubiri huyu wa kimataifa ameweza kutembelea ndani ya jiji la Arusha, lakini kubwa zaidi ni kutazama hali ya Uislamu, kwa nini hauwezi kusonga mbele. Unajua wanaharakati kama hawa moja kwa moja wanazungumzia masuala kadha wa kadha ambayo yanatupandisha kiimani. Tukizungumzia Uislamu na maendeleo yake, basi moja kwa moja imani zetu sisi waumini zinakuwa zinapanda. Leo utakuwa nami ni Baraka Yusuf Kilua. Sheikh Mwaipopo tunaye hapa kuweza kuzungumzia hilo ambako ndio litakuwa mahususi kuzungumzia swala zima la maendeleo ya Uislamu ndani ya jiji la Arusha. Karibu sana Sheikh Mwaipopo.
Asante, asante, nikushukuru.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Baraka, nafikiri unaulizia kuhusu maendeleo ya Waislamu. Tunaposema maendeleo, sio kuwepo kwa misikiti. Misikiti sio maendeleo. Tunaposema maendeleo, sio Muislamu kuwa na watoto wengi au kukosa watoto ndio maendeleo, au kuvaa kanzu nzuri ndio maendeleo. Hapana. Neno maendeleo ni neno pana sana. Yaani Waislamu kuweza kuwa na rasilimali katika eneo husika ambazo zinaweza zikawa ni tegemezi kwa jamii ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Mfano tunaposema Bwana Baraka, wewe umesoma, ili tuone faida ya elimu yako, lazima sisi jamii iliyokuzunguka Bwana Baraka ipate faida kutokana na elimu yako. Hayo ndio maendeleo ya elimu. Sasa tunaposema maendeleo, hususan jiji la Arusha, nafikiri unaliona na ni mkazi wa Arusha, hali ya hewa ni nzuri, ardhi bora, Waislamu wana pesa, Waislamu wana afya, Waislamu wapo na misikiti ipo, ndio inshallah ya Uislamu. Lakini sasa tujiulize, kwa nini Waislamu wa Arusha wana maendeleo? Ukiangalia shule zote ambazo zinaongozwa kwa ubora katika mji wa Arusha ni shule za Kikristo. Yaani huo ndio kweli, hatusemi uongo, sio shule zetu. Ukitafuta maendeleo makubwa hapa Arusha, Wakristo wana hospitali zaidi ya tatu. Ukianzia KCMC, wewe ni mtu wa Arusha, sijui na nyingine inaitwaje. Ukienda huko Mababati huko ndio usiseme, ukienda huko Mbulu kuna mahospitali chungu mzima. Waislamu wako hapa hawana hata chumba kimoja cha hospitali. Lakini ukichunguza sana, tatizo ni kwamba watu wengi tumejikita kwenye kusoma, lakini hatujui tunachokisoma ni nini ili tufanye nini. Kila Muislamu si ukimpa msahafu anasoma, lakini hawajui baadhi ya watu tunasoma nini ili tupate nini, ili tufanye nini. Haiwezekani mtu usome Qur'ani bado uwe mjinga. Hapana, ina maana wewe kusoma, ila wewe unajua tu kunukuu yale maandishi tu, bismillahirrahmanirrahim basi, lakini hujui nini maana ya bismillah. Na ndio maana Uislamu shekhe ni dini yetu. Unajua hata watu tafsiri hata sasa haya maneno ya dini tunashindwa kuyajua. Tunaposema Uislamu, Uislamu ni dini yetu, sio ya Mungu. Mtu atashtuka tu bwana kufuru. Dini yetu sio ya Mungu. Mungu hana dini. Na yeye mwenyewe amesema leo nimekuamisheni dini yenu, nimekutimizieni Uislamu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Leo nimekamilishieni neema yangu. Uislamu ni neema Mungu ameukamilisha kwetu. Ametupendelea Uislamu kwa dini yetu. Ukisoma katika Qur'an 3:19 anasema bila shaka hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu, sio dini ya Mungu. Yaani Uislamu ni dini ya haki ya kweli, sio dini ya Mungu. Mungu hana dini, anataka dini limuongoze aende wapi? Dini ni mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Kwa maana ya dini ni njia. Sasa Mungu ametupa sisi dini ili tumuelekee yeye pale anapotaka tufike. Tukifika tuishi maisha mazuri yasiyokuwa na mwisho. Kwa Uislamu dini yetu. Na wala Mungu hakuchukua ahadi ya kulinda Uislamu. Uislamu utalindwa na sisi ambao tumemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio tutalinda Uislamu kwa gharama yoyote, kwa hali na mali, kwa elimu zetu, kwa mali yetu, kwa uwezo wetu, kwa nguvu zetu, ni lazima tulinde Uislamu. Sasa bahati mbaya Waislamu wengi hatulindi Uislamu. Qur'ani Mungu amechukua ahadi, yeye mwenyewe ndo atakayeilinda. Qur'ani huwezi ukailinda wewe. Hata nukta moja ikifyatuka ndani ya Qur'ani haisomeki. Na shekhe yote atajua hii sio Qur'ani, imetengenezwa na watu. Amerika alihangaika tengeneze msahafu wenye juzuu 31, alishindwa. Hata ufanye nini, ndio maana utakuta sura Fatiha inasomwa hapa, ukienda Marekani, Uingereza, Canada, Ufaransa ni hiyo hiyo.
Lakini Sheikh Mwaipopo, katika hili ambalo unalizungumza, pengine nini kifanyike sasa?
Ndani ya jiji la Arusha, nini kifanyike? Kwa sababu unajua haya mambo kwa sababu tunatupiana mpira, huyu anamtupia huyu, huyu anamtupia huyu.
Yasiwe malalamiko tu. Yeah.
Pengine labda tungejua nini kingefanyika, tungeweza kuhusianisha hizi sentensi zingekaa katika line moja.
Nikushukuru sana. Kwanza ndugu mwandishi, napenda turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kigezo kwetu.
Naam.
Na ukitaka wewe kufanya jambo lolote la kheri, lolote, wewe angalia maswahaba tu. Kama angalie Omar, Abubakari, Uthman, Ali, Muaz bin Jabal. Umeona? Hawa ndio marejeo yetu sisi. Kwa sababu hawa walikuwa ni watu kama mimi na wewe. Tukishatoka kwa hawa watatudirect moja kwa moja mpaka kwa Mtume. Tukishafika kwa Mtume tunaondoka naye mpaka kwa Mwenyezi Mungu, tumefaulu. Cha kufanya ni nini sasa? Jambo la kwanza, tubadilishe mitaala ya Qur'an. Kwanza, walimu wa madrasa wapunguze kuchapa watoto. Wallahi nakwambia, imefika mpaka watoto wanaogopa kwenda kusoma madrasa. Vipigo vimekuwa vingi. Yaani mtu anafundisha dini na bakola zimeshachanika chanika mbele kwa ajili ya kuadhibu watoto. Kwa sasa hivi unafundisha dini au ni chuo cha kijeshi hiki? Jambo la pili, tuhakikishe walimu wanaofundisha watoto dini wana uwezo. Kwa sababu hata huku uraiani si kila anayefundisha anayekuwa mwalimu, sio kila anayemaliza form 4 anaweza kuwa mwalimu. Si kila anayemaliza form 6 anaweza kuwa mwalimu. Si kila anayemaliza university anaweza kuwa mwalimu. Walimu ni fani maalumu na ni taaluma maalumu. Ndio maana ukimaliza form 4, form 6 unaenda college ya walimu. Ukimaliza teacher college ndio unakuja kufundisha. Na wanaangalia umesoma college, chuo cha walimu, una kiwango gani cha elimu, una uwezo wa kufundisha watoto darasa la ngapi na unafundisha nini. Na sisi tungebadilika tufanye namna hiyo. Yaani huu ndio kweli. Mwenye uwezo wa kujua yote alikuwa ni Mtume. Sisi uongo tutadanganya watu. Uwezo wa kusoma Qur'an ukajua kila kitu ni uongo. Kwanza tungeanzia hapo. Alafu jambo la pili, tunapofundisha dini tubadilishe mitaala, tutengeneze watoto waanze na akida, tauhidi, watengenezwe tauhidi, kumjua Mungu. Kwani kumjua Mungu shaka bado uongo, Waislamu bado. Na kwa pia kwa dini ya Mungu, madhila yote yanayotokea sisi hapa, watu hawamjui Mungu. Wanasoma tu Qur'an kama wimbo. Kwanza tuwe na tauhidi. Tauhidi ndiyo nembo ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawafundisha tauhidi miaka zaidi ya 10. Maswahaba Maka na Madina karibu miaka 13 anafundisha tauhidi tu. Mpaka tauhidi ikaingia, maswahaba wanatoka Maka Muhajirina, wanafanya hijra, wanakuja Madina, wanakuta Ansari. Mtume anaambia vipi? Watu wanatoa mali, wananusuru maswahaba wenzao. Watu nafikia mtu wanawake watatu anatoa mmoja, mimi niwe na wake watatu brother, nikupe wewe mke wangu, ambaye mke wangu nakupa talaka kuoe baraka. Hivi naweza mimi? Kama kukupa shilingi 10,000 hapa shughuli itakuwa mke. Maswahaba walifikia mapenzi ya namna hiyo. Ikafikia paka watu wamekaa na kiu ya maji, mimi napewa maji na kunywa, naona mwenzangu uko zaidi, sijakunywa na kulumia, unakunywa kata maji nazunguka paka watu wanakufa. Hayo ndio mapenzi, na hao sio mapenzi ya kinafiki, ni mapenzi ya watu wenye tauhidi, walimpokesha Mungu. Ifike wakati mtu ajue kwamba kheri na shari vyote ni kadari ya Mungu. Isifike kidogo umeenda kwa shirikina. Imamu anafuga majini, imamu anasifika kwa kupiga falaki, shekhe anasifika kwa unafiki. Kwa ifikie hali hiyo, ifike hali hiyo, wallahi Uislamu utakwenda. Watu wapewe akida za kisawasawa, wafundishwe Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofundisha Mtume. Watu wasifundishwe kufuga ndevu tu, lakini ndani ya nafsi hamna kitu. Wasifundishwe kuvaa kofia na vilemba, ndani ya nafsi hamna kitu. Na ndio inafikia wakati Waislamu wanajilimbikizia mapesa. Kukiwa na taasisi za dini, wezi ndio wanazihujumu taasisi za dini, wanajilimbikizia mapesa. Watu wanajenga mashule kama biashara, wanaambia Waislamu kwenda kusoma labda milioni 5 shule ya Kiislamu, haya milioni 5 nitoe yani. Walimu wanaofundisha kwenye ile shule hawana uwezo, shule inakuwa ya mwisho. Nilikuwa naangalia juzi hawa wa upande wa kushoto wenzetu watoto kwa mfano. Yule mzazi mmoja anasema, napenda niseme hili liwe kama ibla kwetu na mwaiza. Anasema mimi nilitengeneza triangle kwa mtoto wangu. Akitoka shule, kanisani, nyumbani. Hivi ni mzazi gani anaweza kuzungumza na akasema nimetengeneza triangle? Akitoka madrasa, akitoka shule, madrasa, nyumbani. Muislamu anaweza kuzungumza maneno. Kwanza anaona hata aibu kusema mwanangu anasoma madrasa. Anataka aonekane mwanae anasoma academy, Kafunga tai, anakwenda shule na mfuko safi wa 50,000, yeye anaona raha. Lakini hayuko tayari kumuonesha mwanae anasoma shule ya Kiislamu.
Lakini Sheikh Mwaipopo, katika hili ambalo unalizungumza, kuna wasimamizi wa misikiti yetu ambao ndio maimamu, ndio mashehe. Pengine unawaelekeza nini sasa, au unawapa rai gani, nini wakifanya? Kwa sababu shehe au imamu kasimamia msikiti na wadhamini wake pale ni waumini. Akianza nini pale katika msikiti au pale katika eneo ambalo analisimamia dini ya Mwenyezi Mungu au dini ya Mwenyezi Mungu anayesimamia, nini akifanye ili kuweza kubadilisha? Kwa sababu amedhaminiwa pale na waumini, ndio anaongoza. Pengine yeye akirekebisha jambo, waumini wamerekebishika. Nini akirekebishe au unampa rai gani huyu?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ndugu mtangazaji, kwanza nataka nikwambie Uislamu tumeuvuruga sana, tumeukosea sana. Na nitaomba mnisamehe Waislamu. Hakuna kitu kibaya ambacho tumekichukua Waislamu kama tajiri kufadhili Uislamu. Uislamu ufadhili na tajiri wala mtegemee tajiri. Uislamu unatakiwa ulindwe na Waislamu wote. Au kama ni nchi ya Kiislamu utalindwa na serikali ya ile nchi. Lakini Tanzania eti akitokea tajiri mmoja kwa anasema basi yeye ndo anajifanya mjuaji. Misikiti yote Dar es Salaam, nchi nzima ndivyo ilivyo misikiti. Mimi nikiwa na hela tajiri nakuja najenga msikiti na kuchukua imamu na kuweka pale. Hata kama una sifa ya kuwa sheikh utakaa pale. Sasa kwa sababu mimi ndo nimejenga ule msikiti, hata nilikuwa na mambo ya hovyo, huwezi kuniambia kitu. Tulikuta msikiti mmoja Mombasa, alitujibu mzee aliyejenga msikiti anasema hapa hakuna kuongea. Tukalazimisha, akasema kwani Mungu alileta tofali hapa? Ondokeni. Mzee kajenga msikiti huyo, imamu meno yameoza kwa kula malungi mila. Na kawekwa kwa makusudi, na pale ukisimama kuzungumza unaambiwa ni marufuku kuzungumza mada ya mila. Sasa tatizo nikaligundua ni hili moja, matajiri kujifanya wanajua kuliko wajuzi wa dini. Na wajuzi wa dini wamekuwa mashehe kama madereva wa daladala, kama madereva wa daladala au makondakta wa daladala kwenye daladala. Kondakta wa daladala, dereva ndio mwenye leseni, ndio anaendesha gari. Lakini kondakta anaweza kumwambia dereva, simama simama hapa, kula kichwa hicho. Anasimama sehemu ambayo imeandikwa hapo usisimame. Anasimama. Trafiki akitokeza, dereva anaendesha gari. Konda anaishia mitini. Ndivyo imekuwa kwa maimamu na matajiri. Tajiri ya kusoma dini, yeye Mungu kamjalia riziki, kajenga msikiti. Alafu anatafuta imamu anamuweka, afu yeye ndo anamkomandi imamu. Hiyo dini itakwenda? Na ndio maana ukisoma Qur'an kwa umakini kabisa katika sura Toba sura 9 aya 60, Mungu anasema hakika sadaka hupewa watu hawa. Wasikilize sana Waislamu hii aya. Sadaka hili ni neno limeazimwa, wanasema inakusudiwa hapa zaka, mashehe wanaojua Qur'an. Wanasema hakika sadaka wanatakiwa kupewa watu wa Mungu. Akasema kwanza wale masakini na wale fukara, masikini na mafukara. Mungu akasema na wale wanaozikusanya. Mfano hapa tuunde kamati ya kukusanya zaka ya mashehe, wanatakiwa wapewe fungu. Alafu akasema na watu wanaoingia katika dini ya Mungu. Tuishie hapa, imetosha kwa haraka. Sasa turudi huku. Kwa nini Mungu akusema matajiri watu wenzako wapeleke wao wenyewe wakawagawie watu? Kwa nini? Kaepusha nini hapo Mwenyezi Mungu? Najua Mungu akasema wawepo watu wanaokusanya, ili mimi ile zaka nitakayopewa na ili kundi la mashehe isionekane hii zaka umenipa wewe, ila wewe umepeleka pale headquarter ambaye ni Baitul Mali ya Uislamu. Sijui kama unielewa.
Elewa.
Kuepusha kibri. Nikija kwako physical ukanipa milioni 10 20, mimi nikawa tajiri, wewe utatembea kwa kifua mbele kwamba kama sio mimi Mwaipopo asingekuwa na maisha. Ile gari ni zaka yangu, nyumba ni zaka yangu. Mungu akasema pasiwe na hilo, pawepo watu wanaokusanya kuondoa kibri.
Ambao ni kina nani?
Maulama, mashekhe na pawe na Baitul Mali. Sasa bahati mbaya sasa hivi Bwana Baraka, hii hakuna tajiri anakupuka mwenyewe from nowhere, anakwenda physical msikitini anagawa laki moja moja, anakwambia zaka. Ni mambo ya hovyo tu ambao Waislamu wanashindwa kuyasema mashehe, kwa sababu misikiti waliowekwa wamewekwa na matajiri, hawakuwekwa na Mungu. Ni mashehe wanaolipwa mshahara. Sasa shekhe hana uwezo wa ku maintain uchumi wake, inabidi amnyenyekee tajiri, hata kama tajiri anauza unga, tajiri anauza mabange, tajiri mwizi, tajiri jambazi, tajiri mshirikina, tajiri mzinifu, atakubali kubeba uchafu wote ule, yeye atakubali kumnyenyekea tajiri badala ya tajiri kumnyenyekea shekhe. Kwa hii uharibifu wa dini umeanzia hapo. Uislamu haufadhiliwi na mtu. Ukiangalia hata historia ya Mtume Shekhe, Uislamu unafadhiliwa na Waislamu wao wenyewe. Nimalize kidogo watu waelewe. Kipindi fulani kabla hajakufa Magufuli, wallahi bilahi, Magufuli alikuwa Mkatoliki. Simsemi vibaya, ana imani yake na yeye. Magufuli aliwahi kutaka kujenga kanisa la Katoliki. Wakamwambia sio utaratibu wetu huo.
Utaratibu wao wenzetu wa Kristo ndio maana wanapata maendeleo. Na huu ni utaratibu wa Kiislamu, wamechukua Wakristo, wameangalia tarehe ya Kiislamu, wamechukua. Katika Uislamu, kwa sababu nchi sio ya Kiislamu, pawe na chombo cha Waislamu madhubuti, taasisi ya Waislamu wote wanakutania pale. Matajiri wote wanapeleka zaka pale. Wakipeleka pale zaka, mashehe ndio wanapiga hesabu, jamani, mwaka jana tumejenga misikiti 20 na mwaka huu tujenge misikiti 30. Naona zaka imepanda kidogo, watu wameongeza kipato, wameongeza kipato, wametoa kwa wingi. Lakini hiyo hakuna msikiti anajitokeza tayari, sawa, mimi nitajenga huu msikiti. Kwa akijenga msikiti wa kwake. Kuna msikiti mmoja upo Dar es Salaam pale wanasali matajiri mabilionea. Imamu anakuja amevaa yebo yebo ndio anasalisha. Na imamu hotuba yake yote ni ya kuwasifu mabwana wakubwa tu basi. Hata siku moja hajashughulishwa na kukerwa hali ya Waislamu Tanzania kwamba jamani tuanze kufanya. Kwa sababu gani anashindwa? Wameshamkanya we. Subutu kusema maneno. Shika adabu yako utaondoka hapa. Kwanza msikiti marufuku kusimama mtu yote zaidi ya wewe. Msikiti kwa hiyo si mali ya Mungu, ni msikiti ya watu. Kwa siku tukipata misikiti ya Mungu, wakasimama watu wenye kumjua Mungu, wenye hofu ya Mungu, wallahi billahi, na hapa mbele ya Mungu, Uislamu utapiga hatua. Sizungumzi mambo ya kuuana au kuua. Ukauwe nani? Ukamchinje nani? Nani kakwambia uchinje watu? Nazungumza maendeleo ya Waislamu. Kama tukubadilika hivyo, kufanya Uislamu ujengwe na Waislamu wenyewe, ukaacha kutegemea matajiri, dini haiendi. Tusidanganyane. Hata hao matajiri Mtume aliwaweka mbele kutoa zaka wakati wa Mtume, sio kwamba eti wao ndio walikuwa wanawagawia Waislamu. Sio kwamba ilikuwa wao wanajenga misikiti, pesa inaletwa kwa Mtume ndio wana budget misikiti. Ila kutoa, kuna kutoa na kutoa. Mfano kama kuna tatizo limetokea, tajiri anaweza akasimama, sasa mimi natoa milioni 10 hapa. Inakubalika katika dini. Kama Uthman bin Affan alipofadhili vita vya Tabuk, alitoa pesa yake, akatoa ngamia, akatoa dhahabu, mpaka Mtume akawa anazigeuza kwa mkono wake wa kuume, anasema kuanzia leo Uthman hakuna tena cha kukuzuru. Ina maana moja kwa moja janna. Kwa hiyo tatizo lililopo kwetu, tunajifanya tunajua kuliko hata Qur'ani, tuna maarifa kuliko Mtume, kumbe tunakwama. Uislamu una principles zake, ukizikosea tu huwezi kwenda.
Mtazamaji wa Mwaipopo Online TV, mengi amezungumza mhubiri huyu wa kimataifa, lakini hizi ni changamoto tu. Kubwa zaidi ni kuweza kuzifanyia kazi. Lakini kabla sijaweza kumkatisha kuzungumza mengi ambayo anayo, amekuja na zawadi hapa, ataelezea kwa ufupi, alafu mwishoni pale atazungumza masuala mazima ya tuelekee wapi, kwa sababu unajua katika mazungumzo kuna tiba mwishoni, kwamba tufanye nini ili tutanzue Uislamu ukae katika mazingira ambayo yatatuinua kiimani, yatatuinua katika masuala ya maendeleo, tuone kesho kutwa Waislamu wakiwa wanamiliki ima ni radio station, ima ni hospitali, ni mashule na masuala mengine kadha wa kadha. Lakini kuna zawadi hii hapa ameleta, atazungumzia kwa uchache, na kama unaitaka utaipataje, alafu moja kwa moja aweze kuhitimisha katika masuala mzima nini kingeweza kufanyika. Naam.
Ndugu mwandishi, ni kwamba tunafanya haya mambo ya tiba ili kuziokoa nafsi za Waislamu. Na baya zaidi tumekuwa na gharama sana, ili nao nilisema. Mtu anaweza akaenda kwa shekhe, anambia shekhe, sisemi navuruga biashara za mashekhe. Sipendi, na naomba mnisamee, msinielewe vibaya mashehe zangu kwamba nakuvurugieni nionekane mimi mcha Mungu naweza. Hapana, siko huko, ila nazungumza kutokana na hali ilivyo. Na naposema mashehe, siwezi kuwasema mashehe. Kwanza ni dhambi kumjadili shekhe, mwanachuoni mwema, ni dhambi kubwa sana. Shekhe ni mbadala wa Mtume, lakini nazungumza kuna baadhi ya watu wamechukua nafasi za mashehe wakati wao sio mashehe. Mashehe, sizungumzi mashehe kwa umri, nazungumza kazi ya Mungu, wakati wao hawana taaluma ya kufanya kazi ya Mungu, ila kwa kukwama wakaonea ongea kwenye dini. Ni sawa na mtoto wa Kiislamu, baba yake kamsomesha elimu ya secular, anafika form 6 anafeli, baba anamwambia sasa mwanangu umefeli, nenda kajaribu na kwenye dini, unaweza ukabahatika kidogo ukapata elimu. Kwa hiyo inaonekana ni wazi mzee ulikuwa huna uchungu na dini, akajaribu. Sasa wana ndio wazungumza. Inafikia mtu anakuja kwako mgonjwa, anakuambia shehe, mimi na tatizo hili na hili. Uwezo wa kumtibu lile tatizo unao, unamwambia kalete 800,000 au milioni 1. Alafu anatokeza huko asiyekuwa Muislamu, anamwambia mimi naweza nikakutibu, nipe shilingi 100,000. Hivi kwa akili yako mgonjwa ataenda wapi?
Kwenye 100,000.
Kwenye 100,000 kwa asiyekuwa Muislamu. Kwa ninachotaka kugusa nukta hiyo ni hiyo kwamba tuangalie sana, watu wengi sasa wanalitadi.
90%, asilimia kubwa ya Waislamu wanaritadi. Nimeona pale Mombasa, nimeona Dar es Salaam, ninaona hapa Arusha, kuna watu wamezuka mitume na manabii wanaoritadisha watu kwa sababu ya maji tu. Akija kwangu mimi naambia maji haya shilingi 100,000. Akienda kwa shehe kwa Muislamu anaambiwa maji haya shilingi 20,000. Kwa akili yako atachukua kwa nani?
20,000.
Kwa hiyo natakuwa mimi nishuke chini zaidi. Kama yeye kafanya 20, mimi nifanye 5,000. Hivyo hivyo tu. Yesu kafanya 20, mwambie mimi 5,000. Ili kuweza kuwapatia wale ambao Waislamu na si Waislamu waone kwamba huyu ni kiongozi wa kiroho na ana huruma na matatizo ya watu. Mtu ameugua, unamtaka akupe hela yote hiyo, kaipata wapi? Na maradhi yanaleta umaskini na ufakiri kwa mtu. Kwa hiyo mimi nizungumza kwamba ni watoe hofu ndugu zangu Waislamu na hata msoko wa Waislamu. Kama una maradhi, hata kama una sukari, haya maji yatakusaidia. Sikusaidii mimi, ni Mungu, sababu ni haya maji. Kama una maradhi ya kishirikina, mafuta haya yatakusaidia. Sio nakusaidia mimi au mafuta, ni Mungu ndio atakayekusaidia, lakini sababu inaweza ikawa ni haya mafuta. Kwa hiyo niwatake Watanzania wote na mlioko nje ya nchi, tunaweza tukakutumia kwa DHL, tunaweza kutumia kwa basi. Namba ya WhatsApp yangu iko hapo juu, unaweza ukanipigia muda wowote, mimi nitapokea simu. Huwa sizimi data. Lakini ukiwa ndani ya nchi, wewe nipigie simu yangu kwa namba ya kawaida, nitakusaidia. Kwa sasa nipo Arusha. Ama nimalize, nini cha kufanya? Ndio swali lako la mwisho.
Naam.
Cha kufanya, ndugu mwandishi, ni Waislamu kurudi na kuangalia mtume alifanyaje. Na tuache ya mambo kusema kwamba mbona wakina fulani wako, turudi kwa Mungu na kumwangalia mtume alifanyaje kuendesha dini. Kama wewe ni mzazi na mtume alikuwa ni mzazi. Kama wewe kiongozi, Muhammad alikuwa kiongozi. Kama wewe ni jeshi, mtume alikuwa ni jeshi, tena chief commander. Kama wewe mwalimu, Rasulullah alikuwa ni mwalimu. Kama wewe ni shekhe, mtume alikuwa ni shekhe. Hakuna nafasi ulionao wewe mtume hajaipitia. Kwa ni kurudi kwa huyu mbola wa viumbe, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turudi kwake. Alafu tukisharudi kwake atatuelekeza njia ya kufanya. Mtume alikuta kuna hali mbaya ya Waislamu kuliko hii. Tusidanganye watu. Hii hali sio mbaya. Mtume alikuta shekhe hali mbaya mpaka watu wanafika wanashindwa kutoa zana. Ilifika wakati mtu anaona kujiita Muislamu ni kifungo. Ilifika wakati watu wamewekwa detention, wako detention, wamesurround wasiokuwa Waislamu, wameweka chini ya ulinzi, wamewekea vikwazo vya kiuchumi mpaka watu wanakula nyasi, wanachunga nyasi. Huyo ni mtume wa Mungu na maswahaba radhiallahu anhu. Imefika wakati watu wameuawa kikatili, kama Hamza kafikia kudungwa tumbo yakatolewa maini yake. Huyu ni swahaba mtukufu aliyekuwa akisimamia haki. Sasa wewe amekufika yepi? Paka Mungu akasema mnazali mtaingia peponi kabla hajakufikieni yale wakuta walioamini kabla yenu. Walipata misukosuko na madhara paka akasema nusura Mungu itakuja lini. Ndio maana tunaacha majumba, tunakuja Arusha baridi kali hivi, tuna mkakati wa kwenda Umasaini kule kwenda kufanya dawa Wamasai waingie katika dini. Lakini jambo baya la kusikitisha ni kwamba sapoti ya Waislamu, mimi simlaumu tajiri, hii dini sio ya tajiri. Sio ya tajiri. Tajiri akifanya anafanya kwa nafsi yake. Mwarabu akifanya kwa nafsi yake, Muhindi kwa nafsi yake, Mwafrika kwa nafsi yake, Mzungu kwa nafsi yake, na wewe fanya kwa nafsi yako na mimi kwa nafsi yangu. Kwa mimi nitafanya pale aliponikadiria Mungu, lakini majibu kesho ya Mungu nitakuwa nayo. Mungu ulinipa neema ya Uislamu, ukanitoa kusikokuwa na Uislamu, ukanipelekea Uislamu. Baada ya kupata neema ya Rabbi nilifanya, lakini niliwakuta ndani ya dini, wao ndio walikuwa kikwazo cha dini. Haya maneno nitasema siku ya Kiyama. Niliwakuta ndani ya dini, wao ndio walikuwa kikwazo cha dini Mungu, wala sio waliokuwa nje ya dini walikuwa dini. Hapana, hawa waliokuwa ndani ya dini ndio wabaya kuliko waliokuwa nje ya dini. Hawa ndio walikuwa kikwazo, kwa sababu walipeleka dini kwa akili zao na kwa maarifa zao, sio kwa kuangalia mtume alipelekaje dini. Na Mungu amesema katika Qur'an, ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupigania. Hii ni sura ya 21 aya ya 68. Ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye ndio amekuchagueni nyinyi muwe umma bora. Mmeitwa Waislamu toka katika vitabu vya kale, na ndani ya Qur'an mmeitwa jina hilo hilo Waislamu. Ipiganieni dini ya Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Sio ipiganieni dini ya Mungu kama mnavyotaka kupigania. Kama inavyostahili. Huwezi kupigania dini kama unavyotaka wewe. Surati Hajj, Mungu anaeleza maneno haya.